So these people who are fighting the church,
Watu ambao walikuwa hawalipendi kanisa
they went to the police and they gave bribe.
wakaenda tena polisi wakatoa hongo.
And they put a case against me.
Kwa rushwa akashtakiwa tena.
And they said, I'm fighting the government of Museveni. How many of you know Museveni? Rais wa Uganda.
Wakasema anashtakiwa kwa uhaini, yuko kinyume na serikali ya Rais Yoweri Kaguta Museveni.
That every time I preach,
Kwamba kila nikihubiri
I'm preaching against the president.
ninahubiri kinyume na matakwa ya rais.
I'm preaching against the government.
Ninahubiri kinyume na matakwa ya serikali ya Uganda.
So at night when we were praying,
Usiku wakati tunaomba,
3 trucks full of policemen,
magari matatu ya polisi yamejaa polisi
they came and surrounded the church to arrest me without me knowing.
yakalizunguka kanisa, na sisi hatufahamu.
We didn't have electricity outside, it was dark.
Na nje kulikuwa hakuna umeme, ilikuwa ni giza.
So they surrounded the church.
Wakalizunguka kanisa, na mimi nahubiri Mungu ni Bwana, Yesu ni Bwana, yeye ana nguvu, yeye hashindwi, yeye anatupenda, yeye.
Me, I'm preaching. Jesus is Lord. Jesus is great. Jesus is powerful. Jesus never fails. Jesus loves you. Jesus is our healer. And they are going round.
Na wao wanazunguka kanisa, na wao wako tayari kunishika.
They are ready to catch me. Me, I'm preaching.
Mimi nahubiri na mimi sifahamu, lakini Mungu alikuwa anawaona.
I don't know. But God knows. I'm not seeing, but God is seeing.
Na sioni kwa macho yangu, Yesu anawaona, yeye anawaona, yeye anawasikia, wala mimi siwasikii, wala mimi siwaoni, yeye anawaona.
God is seeing them. God is hearing them. Me, I'm not hearing. Me, I'm not seeing. But God is seeing. Me, I'm preaching the word of God.
Mimi nahubiri neno la Kristo, mimi natoa mapepo, na
I'm casting out demons. I'm helping people. They are surrounding the church.
wao wanazunguka kanisa na bunduki zao, wako tayari na pingu zao kunishika.
Na bunduki zawe, with a gun, ready to catch me. And one policeman enters.
Na askari mmoja akaingia kanisani.
He enters the church.
Akaingia kanisani.
And when he comes, he sits in my chair.
Na alipoingia akakaa kwenye kiti chake mchungaji.
Nimemwangalia.
Akamwangalia wakati amekaa.
Nasema, mtu gani hii?
Wewe ni nani?
Anakaa kwa kiti cha pastor cha
Anakaa kwenye kiti cha askofu.
hasijui yeye amekaa kwa anointing.
Na mimi sijui. Asijue amekaa kwenye upako. Amekaa kwenye moto. Amekaa kwenye moto. Amekaa kwenye moto.
Amekaa kwa moto.
Amekaa, amekalia moto. Sema watakalia moto.
Yes.
Ndio.
Sasa amekaa.
Amekaa.
Anaangalia.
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 Anaangalia waumini.
Mimi namwangalia.
Na mimi namwangalia.
Nasema, Na continue.
Mimi naendelea kuhubiri.
Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Yesu nakupenda.
Yesu anakupenda.
Yesu, Yesu.
Yesu.
Sasa ametoka nje.
Akaamka mwenyewe akatoka nje.
He goes out and tells all the others,
Akaenda nje. Akawaambia wote waliokuwa kwenye magari ya polisi matatu.
we can't arrest him now.
Akasema huyu hatuwezi kumkamata sasa.
There are very many people.
Wako wengi.
Let's change the plan.
Sasa tubadili mpango wetu.
We shall call him to come to the station
Tubadili mbinu, tumuite kituoni.
and we shall get him from there.
Alafu ndio tumkamate pale.
Whatever the devil plans against your life, it will not stand.
Chochote kile shetani anachopanga,
Yes.
chochote kile shetani anachopanga hakitafanikiwa.
Amen. Because God is with you.
Kwa sababu Mungu yuko na wewe.
God is with you.
Mungu yuko na wewe.
So for me, I didn't know.
Kwa mimi sikujua.
So they come back again.
Wakarudi tena.
They say, no, let's call him outside.
Wakasema basi tumuite askofu nje.
When they come to me, they say, Bishop, we are coming from police.
Walivyoingia ndani wakasema, askofu, tunatoka sisi ni maafisa wa polisi.
You have a lot of people here.
Una watu wengi,
Come and we talk to us.
njoo uongee na sisi.
In fact, they sent the usher. Usher.
Walimtuma shemasi aje amuite bishop ili aongee na polisi nje,
To call me to go outside. God gave me wisdom.
bila kuwa na hekima ya Bwana.
He says, don't go out.
Roho Mtakatifu akamwambia usiende.
I tell them, me, I don't go out.
Akamwambia shemasi, kawaambie sitatoka nje.
If you want, come inside.
Kama wanataka waingie kwenye moto.
And they were fearing, wanatetemeka.
na wakaanza kutetemeka.
So they changed the plan.
Kwa hivi wakabadili mbinu,
And they decide to call me.
wakasema wamuite sasa kesho yake,
Tomorrow, come to the police station.
kesho njoo kituo cha polisi.
I didn't know the plan.
Sikujua mbinu zao.
I discovered this afterwards.
Baadaye ndipo nilipokuja kugundua,
Okay? So because I think I'm a good person,
kwa sababu mimi najua ni mtu mwema na mtumishi wa Mungu, nikasema nitakuja.
I say, I will come. So I go, we finish the service,
Tukamaliza ibada, tukaenda kulala.
we go to sleep. As I'm sleeping at night, in a dream, because God is with me,
Wakati ninalala usiku katika ndoto, kwa sababu Yesu yuko nami, akamtuma malaika wake.
he sent his angel. While I was sleeping, the angel comes.
Wakati nimelala, malaika akaja, nimelala, akasema, Pastor, Pastor,
I'm sleeping. And says, Pastor, Pastor, don't go to the police.
mchungaji, usiende polisi,
They have put a big case against you.
wameweka mashtaka makubwa juu yako, usiende pastor, kwa sababu utafungwa.
Don't go there because you'll be arrested. I wake up. I say, what is this?
Ndipo nikatambua, nikajiuliza hii ni nini?
I wake up my wife
Nikamwamsha mke wangu, tukaanza kuomba.
and we started praying. When God is with you, your prayers are answered.
Wakati Mungu akiwa na wewe, maombi yako yanafikiwa, maombi yako yanajibiwa.
Prayers are answered. When God is with you,
Mungu akiwa na wewe,
every secret plan of the enemy
kila mipango ya siri ya kuzimu itafunuliwa, itafunuliwa kwao
will be exposed. Will be exposed. Today in the name of Jesus. Today in the name of Jesus.
leo kwa jina la Yesu.
Every secret plan of the enemy
Kila siri ya kuzimu dhidi yako, dhidi yako inawekwa wazi, inawekwa wazi, inawekwa wazi, inawekwa wazi kwa jina la Yesu.
against you is going to be exposed. It's going to be exposed. It's going to be exposed. It's going to be exposed. In the name of Jesus. So the plan of the police and the enemies was exposed.
Kwa hivi mpango wa polisi na wale waliolishtaki kanisa ukawekwa wazi na malaika.
So God gives me wisdom.
Mungu akanipa hekima.
I call a friend of mine, a pastor,
Nikampigia mchungaji mmoja, rafiki yangu.
who is big in the city and is a friend. He has very many government friends.
Yeye ni mtu wa heshima na ana marafiki katika serikali ya Uganda.
He's a big man.
Yeye ni mtu mzito.
So I call him.
Nikampigia, akaja.
He comes. I'm going to use yours. He says, I'll go with you kwa police.
Akasema, nitakwenda na wewe kituo cha polisi.
So nimepata bodyguard.
Kwa hivyo nikapata mtu anayenichunga kutoka kwa Bwana,
Huyo bodyguard moja.
huyu anayenilinda.
Then this pastor,
Sasa huyu mchungaji
he calls a big man in the government
ambaye anaheshimiwa na serikali akamuita mtu mzito zaidi serikalini.
who was a representative of the president.
Yeye alikuwa akimwakilisha rais.
And when he calls him,
Akamuita, akasema
he says, na mimi nitaenda nawe.
na mimi, akasema usiondoke. Akasema na mimi nitakwenda na wewe.
Sasa, this one is a big man from the government.
Huyu kutoka serikalini, mtu mkubwa,
This one is a pastor, a big pastor.
mtu anayeheshimiwa na mtumishi wa Mungu.
So they go with me to the police.
Wakaenda na mimi kituoni.
When we reach the police,
Walipofika polisi,
the OC saw from the window.
mkuu wa kituo akatazama dirishani,
Ameona, si ndio huyo pastor?
akasema, si huyu yule Askofu Robert?
Ama si ndio huyo mchungaji wa president huko Kampala?
Si huyu? Akasema, lakini halafu si huyu anakuja na mchungaji wa rais?
Sasa amesema,
Ha! Ha! Ha!
anakimbia.
Akakimbia. Oh, hallelujah! Sema, sema watakimbia. Watakimbia. They are running. They are running. Wanakimbia. Oh, hallelujah.
Whatever's been coming against you,
Roho yoyote kinyume na wewe,
watakimbia kila kitu, mapepo yote, ugonjwa yote,
roho ya kuzimu, ya shetani, wachawi, waganga, kila roho inakimbia.
watakimbia yote.
Wote wanakimbia.